Juzi kati nikakuona kwenye boti, mimi unajua nafuatiliaga sana mishe zako. Nilikuona kwenye boti ukiwa na mamako pamoja na Naj.
Yeah.
Nikasema wow, umeenda kumtambulisha tayari.
Yeah. Naj nyumbani kwetu mwenyeji sana, naenda mara kwa mara nyumbani. Nishamtambulisha zamani yani. Mimi nadhani kama na mwezi tu hapa naweza nikaenda UK muda wowote.
Yeye anaenda UK.
Yeye kashaenda UK kwa katangulia.
Okay.
Na mimi pia naweza nikaenda huko.
Ameenda kutengeneza mazingira.
Yeah.
It means kwamba naona UK utakuwa unakaa kama yeye anavyokaa sasa.
Yeah.
Au utakuwa ni pub na kurudi.
No, naenda kwa ajili ya mambo.
Kama nakuona she.
Unajua Naj maisha kwa familia yangu, kwa kule naenda kwa ajili ya mambo ya kifamilia tu, nikimaliza nitageuka kuendelea na ratiba zangu zingine.
That's true. Okay. Kule anaishi kwa nyumbani kabisa kwao.
Yuko nyumbani kwao kwa wazazi wake kabisa. Yeah.
Kwa hiyo wazazi wake tayari pia wanakutambua.
Kabisa. Na hao ndo wamenialika by the way.
Wacha bwana.
Yeah.
Kama mnaenda kutoa posa nini huko?
Surprise bana Zuu, si watu watakula uondo wote sasa.
Eh? Hatari sana.
Yeah.
Mimi nikwambie umsalimie Naj.
Inshallah.
Vipi nimesikia tayari ana kibendi eh?
Hapana, ana mimba Naj. Yeah. Yupo tu bado tunajipanga. Unajua mimba nao kidogo mtoto anataka malezi mazuri, matunzo, yeah.
That's true.
Kwa hiyo tunajipanga.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unaenda tu kule sasa hivi mambo ya kifamilia kuweka sawa ni kabla ya ndoa.
Kuweka sawa mambo. Yep.
Ambayo ndoa inakuwa mwaka huu au ujao.
Surprise.
Thanks Barakah.
I don't know. Asante sana bro kwa interview na support.
Asante.
Yeah.